Lakini nishukuru Your Excellency, bila kupoteza wakati, ni kweli that wakati rais alichaguliwa kama rais, kuna mkataba ambao alikuwa nao na watu wa Taita Taveta and indeed all other counties. Ile tulikuja Taita Taveta tukafanya economic forum na tukawa na an economic charter with the people of Taita Taveta and indeed all our counties across the country. And we agreed, Mungu akitujalia tushinde uchaguzi, rais awe rais, na alikuwa anafanya ile economic forums akiwa naibu wa rais. Tukakubaliana ya kuwa atakaye kuwa naibu wa rais ataongoza hafla ya mikutano kama hizi every year, kila mwaka ama kila baada ya mwaka na nusu, 8, 12 to 18 months, kuangalia na kukagua kama ile kazi ambayo tuliambiana na watu wa kaunti fulani inafanyika na imefika wapi, ili watu waelewe kama serikali waliochagua inawafanyia kazi, na hata wale hawakuichagua wajue kama yale mambo iliandikwa kwa manifesto ya Kenya Kwanza inatendwa, iwe sisi ni watu wa kusema na kutenda ama kusema na kusonga. Na naibu wa rais, nataka nikushukuru sababu wakati rais alikuwa rais, na umesema vizuri, akajipea shughuli na kudhibiti uchumi and to set a firm foundation of what was a fledgling economy. Na tukawa na naibu wa rais ambaye angeongoza hafla ya mikutano kama hizi, lakini mnajua tulipata tatizo kidogo, mkaanza kuulizwa share zenyu ni ngapi, mkaulizwa yenyu ni kidogo namna hii, nilikuwa naona ikifanywa yenyu ni kidogo sana. Na sasa wakati mambo ilikuwa ni mambo ya shares, hatukupata mkutano hata kaunti moja ya review of the economic charters that we agreed with the people. And Your Excellency, that's why I thank you, because vile umesema as a president's principal assistant, umeanza hiyo kazi kwa nguvu na kishindo vizuri kuhakikisha ya kuwa unamsaidia rais kurudi nyuma kuulizana na watu wa Taita Taveta vile uliulizana hapa juzi na watu wa Embu na vile utafanya na hizo kaunti zingine. Wapi tumefanikiwa, ni wapi hatujafanikiwa, ni wapi kazi iko kwa mpangilio. Na mimi naibu wa rais nataka nikuhakikishie kama kiongozi wa bunge lote, sasa unajua sio majority, ni broad base. Sasa kwa broad base mimi sio kiongozi wa wengi, mimi ni kiongozi wa wote. Na nikiwa kiongozi wa wote, sasa hata Aladwa na Anthony Oluoch nikiwaambia barabara ni hii, lazima tuweke pesa ya kusaidia mambo ya Taita Taveta, wanakubaliana na mimi ili tusonge wote kama nchi moja, ili tukifika mambo ya Nairobi pia tukiambia wabunge wenyu tusaidie watu wa Nairobi hapa, mambo ya Nairobi River Commission wanakubaliana na sisi. And that is the kind of country, Your Excellency, that we want to build, where we all work together. And I thank you that you have put your foot forward to assist the president, and more importantly, to assist the people of Kenya to realize all the aspirations on the things that we promised them in our manifesto in Kenya Kwanza. Na kuna mengi ambayo mtakuja kujulishwa yenye yamefanyika. Lakini pia in this day and age of misinformation and disinformation, a lot of positive things that are happening get lost in the disinformation. Nilikuwa naona naibu wa rais jana na juzi watu wameanza kuandika kwa mitandao ati Finance Bill 2025, mambo ya uchochezi, mambo ambayo hayako, na nimeona National Treasury wamekanusha yale mambo kusema yote ni ya uongo. Lakini nakumbuka mwaka uliopita 2024 Finance Bill ilifanyiwa uchochezi kama huo na tukaingia kwa matatizo mengi sana kama nchi. So mikutano hii pia itatusaidia kuwajulisha ukweli wa mambo vile yalivyo. Usimtegemee mtu mwenye ako kwa mtandao, mwingine ako Finland, mekazwa na baridi huko, anaandika mambo ya Taita Taveta ni kama ako Taita Taveta, lakini anaandika yale aliacha akitoka Taita Taveta. Yale yako saa hii haelewi. Akisikia kuna barabara hiyo naibu wa rais anataja kutoka Ilasit, haelewi kama itafanyika ama kuna mipango. So we also want to ask you to be our good ambassadors on the ground in Taita Taveta.
When you go to the ground, wakati naibu wa rais amesema leo mkiwa hapa watu kama 600, 700, wewe ukuwe ambassador wetu pale mashinani. Ukiwa na watu wako 10, ile mkutano ingine naibu wa rais atakuja ama rais, ya kupanga maendeleo, sio ya siasa. Ya siasa tutakuja tujibizane mambo ya siasa, lakini ya maendeleo, you be the first ambassador to recruit 10 people, tuwe pale kwa ground na mkutano wa watu 7,000, tuwajulishe ile kazi ambayo mmekubaliana hapa. These are the key priority areas vile naibu wa rais ametuelezea, ili pia they hold us and the president and the deputy president to account. Mimi na hawa wabunge wetu, sababu kazi yetu ni ya oversight. Tunawasaidia, wakituletea budget tunawapitishia. Wakileta miswada ya finance bill tunawapitishia wapate budget, pesa ya kufinance ile budget. But we also oversight.